Sisi kwenye masuala ya unyonyaji wa rasilimali za taifa tuko very clear. Tuna kitu tunaita free prior informed consent. Huchimbi la rasilimali yoyote ile bila kibali cha wananchi. Na tumekuwa tukisumbuka sana na haya mambo ya mikataba sana kwa muda mrefu, na kila kiongozi anakuja na aina yake ya namna gani ya kuhangaika na haya mambo ya mikataba. Huko nyuma tunaweza tukasema hatukuwa tumekwenda shule tukadanganya. Na mfano mzuri sana, hii juzi mmesikia kuna kampuni moja imekuwa inachimba magesi kule Lindi, eneo la Songosongo. Hiyo kampuni inatoka Canada, inaitwa Orca. Ina kampuni yake tanzu imesajiliwa Malaysia. Alafu ile kampuni tanzu iliyosajiliwa Malaysia ina kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania inaitwa Pan Africa Energy. Mwaka 2001 wakati wa utawala wa Mzee Mkapa, tukiwa tuna shida umeme tabu, Benki ya Dunia wakafadhili mradi unaitwa Gas to Electricity. Zikaanzishwa kampuni mbili, kampuni ya Pan Africa Energy na kampuni ya Songas. Wawekezaji sekta binafsi kutoka nje kwa kushirikiana na mashirika yetu ya umma kama TPDC na Songas kwa kushirikiana na TANESCO na TPDC, wakawa wamewekeza kwenye kuvuta gesi kutoka Songosongo wilaya ya Kilwa kuleta Dar es Salaam kuzalisha umeme. Kwa hiyo tumekuwa toka mwaka 2004 umeme unazalishwa kutokana na gesi ya Songosongo. Kwa kawaida mikataba ya namna ile huwa ina muda. Mkataba wa Songas unaisha mwaka huu. Mkataba wa Pan Africa Energy unaisha mwaka 2026. Sasa wale watu wanataka waongezewe muda. Wamesha pata faida kubwa, kwa sababu mikataba ile inasema hawalipi kodi miaka yote hii. Wanapata gesi, wakilipa kodi ya mapato wanajirudishia kutokana na gesi ambayo ni mapato ya TPDC. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hawalipi kodi miaka zaidi ya 20. Muda umefika, wanatakiwa kuondoka, wameenda kutushtaki tuwalipe shilingi trilioni 2.5. Na kwa aina ya wanasheria tulionao, wanasheria wetu wataenda huko kwenye hizo mahakama ya kimataifa, watapigwa. Kwa hiyo wametunyonya kwenye gesi, wanataka kuondoka, wametupeleka mahakamani. Na ametoa wito kwa mwanasheria mkuu wa serikali leo, haya sio mambo ya kufanyia mzaha. Haiwezekani sisi kila wakati tukishtakiwa na wao wanaitwa wawekezaji, sisi tunashindwa. Hata pale ambapo dhahiri kabisa mikataba ambayo tuliingia nayo imewapa faida kubwa sana, lakini bado wanatudharau, wanataka tuwalipe zaidi. Mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Feleshi, Jaji Feleshi, anapaswa safari hii kutumia sio tu wanasheria wa serikali, atumie pia wanasheria wa nje ya serikali, aunde jopo la wanasheria mahiri bila kujali wako serikalini au la, bila kujali wako kwenye vyama vya upinzani au la, bila kujali wako kwenye taasisi za kiharakati au la, watengeneze jopo la mahiri kabisa la wanasheria. Nchi nzima ungane iseme hapana, imetosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, hili hatukubali. Twende tuhakikishe kwamba dunia inajua Tanzania sio nchi ya kuchezewa kila